Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Nico Smart na hii ni UHAKIKA TV. Kabla ya yote basi hakikisha umesubscribe chini ya video yako ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. So, sasa hivi kama ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii basi habari hii itakuwa imesha kufikia kwa ufupi basi sasa basi mimi ngoja nikupatie kidogo ili uweze kuelewa nini ambacho kimetokea. Bwana Whozu, tunamfahamu Whozu, amejitoa kwenye kundi ambalo yeye zamani alikuwa anasimamiwa kuhusiana na safari ya mziki wake. Msanii Whozu amejitoa kwenye record label ya Too Much Money na sasa ni msanii anayejitegemea. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Whozu ameweka taarifa rasmi ya kuondoka kwenye lebo hiyo huku akiwashukuru uongozi huo kwa kumsimamia kwa muda wote ambao wamefanya kazi kwa pamoja. Na nukuu, Whozu amesema, "Too Much Money kwangu itabaki kuwa familia ya kudumu na nitashirikiana nao nyakati zote ushirikiano utakapohitajika." Hivyo kwa maneno hayo machache namaanisha kuwa kwa sasa Whozu hayupo tena chini ya Too Much Money. Asanteni Too Much Money kwa kuniamini na kuniaminisha kwa Watanzania, sisi ni familia, ameandika Whozu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa Whozu alisaini mkataba Novemba 6, 2019 na kampuni ya entertainment ya Too Much Money inayoongozwa na kaka yake Frank Knowles pamoja na Fred Vunjabei yenye ofisi zake jijini Guangzhou, China. Mkataba huo ulihusisha kusimamia kazi za muziki, vichekesho pamoja na biashara ambazo zitahusisha jina la msanii huyo. Mkataba huo mrefu ambao kwa mujibu wake alilipwa dola za Kimarekani 30,000, lakini hizi dola ambazo ukizileta katika hela ya Tanzania kama zaidi ya milioni 60 Kimarekani, kama deposit ambazo ni zaidi ya milioni 60 kwa kibongobongo hapa. Sasa kupitia ukurasa wake Whozu wa Instagram ameandika hiyo: Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa uweza na pumzi zake, maana mpaka utakapopata wasaa wa kusoma taarifa hii ni ushahidi wa uweza wa Mungu kuweka hai katika maisha ya ukuaji wa kiumbe chochote, binadamu akiwemo. Huanza na utungaji wa mimba, kisha kuzaliwa, kutambaa, kutembea, kukimbia na kufikia hatua ya kujitambua na kuwaacha wazazi na kwenda kujitegemea. Kiafrika kuna umri ukifika utalazimika au utafukuzwa kulala kwenye chumba cha wazazi ili uwaachie faragha yao na wenzie na wenzao wapatikane na wenzako wapatikane. Nilipoingia kwenye tasnia ya muziki nilipokelewa na kutunzwa vyema chini ya kaka zangu wamiliki wa Too Much Money. Walifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kuwa na kuwa Whozu ambaye natambulika na nafanya makubwa kwenye tasnia ya muziki. Kama ilivyo hatua za ukuaji, imefika wakati sasa wa kutoka na kutolala tena kwenye chumba cha wazazi ili nitoe nafasi kwa wasanii wengine kutengenezwa na Too Much Money, na vile vile mimi nisimame ili na mimi nije kutengeneza kina Whozu wengine. Too Much Money kwangu itabaki kuwa familia ya Too Much Money kwangu itabaki kuwa familia ya kudumu na nitashirikiana nao nyakati zote ushirikiano utakapohitajika. Hivyo kwa maneno haya machache namaanisha kuwa kwa sasa Whozu hayupo tena chini ya Too Much Money. Asanteni Too Much Money kwa sasa ili Too Much Money ili niamini. Asante pia kwa kuniamini na kuniaminisha kwa Watanzania. Sisi ni familia. Asanteni Too Much Money kwa kuniamini na kuniaminisha kwa Watanzania. Sisi ni familia. Haya ni maneno kutoka kwa Whozu, si ndio? Weka komenti yako hapo. Je, unadhani ni sahihi kwa muda huu hapa Whozu kutoka au unahisi hii ni trick tu ya kuachia ngoma yake mpya mara baada ya mwaka 2025 kuingia? Mimi naitwa Nico Smart, subscribe chini ya video yako na hii ni UHAKIKA TV.